Mpaka sasa unaona nini katika maisha yako? Mpaka sasa unaona nini katika maisha yako? Watu wanaona vitu mbalimbali. Watu wanaona kukataliwa. Watu wanakata tamaa. Watu wanaona magonjwa. Watu wanaona kufilisika. Yaani kila mmoja anavyoona. Kwa hiyo unaona nini? Na kwa nini uone hivyo? Naomba leo uchukue jibu la maisha yako. Chukua jibu leo. Hebu tusome neno la utangulizi katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 22. Mathayo 6, fika hapo soma mstari wa 22. Neno la utangulizi.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 22. Taa ya mwili ni jicho.
Taa ya mwili ni jicho.
Basi jicho lako likiwa safi,
Basi jicho lako likiwa safi,
mwili wako wote utakuwa na nuru.
mwili wako wote utakuwa na nuru.
Lakini jicho lako likiwa bovu,
Lakini jicho lako likiwa bovu,
mwili wako wote utakuwa na giza.
mwili wako wote utakuwa na giza. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga wa njia yangu.
Basi. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Kuna mwingine ana taa ya macho basi. Kuna wenzetu wengine wana taa ya Mungu ambalo ni neno la Mungu. Macho haya yanaona mwenye wigi anapendeza sana, anavutia mwenye wigi, anabadilika sura yake. Lakini mume wako si alikuoa ukiwa na hauna wigi? Sasa mchungaji huyu akasema, nikaanza kukemea wigi. Yaani wewe umekaa hapo umetundika wigi lako, alafu unamwangalia mchungaji. Akaanza kukemea wote waliovaa mawigi. Wanasema hivi, waligaragazwa, walianguka, mawigi yanaanguka huko na yeye anagaragara, pepo zikavuma huko kanisani bila kuelewa. Lakini baada ya kutoka pepo analibandika tena wigi. Ni shida. Hajui wigi limetoka wapi, limenuizwa nini. Na mtu akikwambia usivae wigi utamchukia sana, maana inakubadilisha sura. Moja niliangalia mkanda nikamwona Soni, alikuwa anaitwa Soni, amevaa wigi, lakini alipoombewa akalitoa, yaani akabadilika sura kabisa. Nikaona alikuwa kama mrembo sana, kumbe ni wa hivi tu. Kwanza alikuwa na kipara, kumbe amenyoa, ameweka lile liwigi. Nikasema kumbe ni wa hivi tu. Ninaomba tuwe na taa ya miguu, ni neno la Mungu. Lituongoze neno la Mungu, kwanza utapendeza. Kwa hiyo macho haya yanatuharibia. Kwa hiyo huyu Samson, ukisoma neno la Mungu, alikuwa na nguvu nyingi sana, nyingi sana, lakini shetani akaanza kumtafuta. Shetani akamfuatilia, akamfuatilia ili awe kipofu, ili akamatwe. Kama unajua ukiwa na macho ya Mungu utaona mambo mengi. Hautakuwa na genge la watu wabaya. Hautaenda kwenye mambo ya ovyo. Hautaenda. Unaona, wewe unaona. Taa ya miguu ya neno la Mungu inakuongoza. Sasa Samson akawa na taa ya macho. Yeye akajua mimi sasa nina nguvu. Kwa hiyo kumbe adui akaanza kumfuatia. Nazungumza tu hivi, lakini ukimsoma Samson alivyokuwa na nguvu, alivyokamata mbweha 300, akawafunga wawili wawili, akaweka na mienge ya moto, jinsi shamba la Wafilisti.
Na shetani macho yake yaondolewe, awe kipofu. Yaani shetani anachotaka, hata wewe sasa hivi hapa anakufuata uwe kipofu, usione mambo ya Mungu.
Tunapokuwa na Yesu hivi tunabarikiwa, tunalindwa, tunaponywa, kila kitu kinaenda sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame sasa, tusimame sasa.